Kwanza kabisa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa hai mpaka kufikia siku hii ya leo, kwa sababu hapa katikati wenzetu wengi wamekwishaondoka. Kwa hivyo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nyote tunakukaribisheni katika hadhara hii, mshirikiane katika kumsifu, kumtangaza na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibuni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah, mgeni rasmi wa maulidi yetu haya ya Masjidi al-Majmuat al-Islamia. Karibu sana katika hadhara ya Mtume Muhammad. Mheshimiwa Mufti, nichukue fursa hii kukutambulisha wageni ambao umejumuika nao leo katika hadhira hii. Kwanza tunaye Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi ambaye yuko hapa upande wako wa kulia, lakini pia tunaye Mufti wa Kenya Sheikh Omar Buya Abubakri ambaye pia amejumuika pamoja nawe leo. Tunaye naibu kadhi Sheikh Ali bin Muhyiddin Mkoyogore ambaye ni mjumbe wa Baraza la Ulama. Tunao waheshimiwa mabalozi. Tuna balozi wa Komoro nchini Tanzania ambaye ndiye kiongozi wa mabalozi nchini. Tunaye mwakilishi wa balozi wa Saudia Al-Akhi Fahdi niyabatan safir Mamlakata al-Arabiyati as-Saudia. Tunaye Saada Safir Ahmed Jalal, safir wa Algeria, yuko hapa. Tunaye pia balozi wa Palestine Al-Akhi Al-Aziz Abu Ali yuko pamoja nasi. Lakini tunaye my best friend Ambassador Evan, balozi wa Iran, yuko hapa. Tunaye katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA Alhaji Nuhu Mruma. Wanaoingia sasa ni ugeni, ni konsela wa balozi wa Masri Jamaluddin akimwakilisha balozi wa Masri akiambatana na mudiri Markaz al-Islami wa ulama al-Markaz al-Islami al-Masri, ndio wanaoingia hivi sasa. Lakini Mheshimiwa Mufti, tunaye pia kamishna Mambo Sasa, Afande Mambo Sasa yuko hapa, mzee wetu tumemisi siku nyingi. Lakini pia tunaye Afande Suleiman Kova, kamishna Kova, kamishna mstaafu yuko hapa. Lakini kwa namna ya kipekee Mheshimiwa Mufti, tunaye Mchungaji Silayo akitokea Kilimanjaro, makamu mwenyekiti wa jumuiya yetu ya Maridhiano Tanzania. Lakini tunao wajumbe wa kamati ya amani, Bishop Peter Abubakar yuko pale na Bishop jina limemtoka kidogo, Joakim, Bishop Joakim yuko pale. Lakini Alakhi Sami Muhammad yuko pale, Maulana Safir mawjud maana, Mudir al-Markaz Sheikh Mahmud Shauqi. Mheshimiwa Mufti, tunao pia wajumbe wa Baraza la Ulama kadhaa, mashekhe wa wilaya wote wa mji wa Dar es Salaam, lakini shekhe wa mkoa wa Pwani ambaye ndiye MC katika MC wetu hapa. Tunaye jaji mstaafu Jaji Hamisi Msumi, tunaye Sheikh Talib bin Ahmad Abdallah yuko hapa, Alhaji Dubini yuko hapa, Sheikh Hamed Jalala yuko hapa na wenzake mashia wengi wamejaa hapa. Baba yetu Sheikh Ali bin Abubakri bin Zubair Ali Zubair, Sheikh wa wilaya ya Korogwe yuko hapa, Na kule mashehe wengine siwaoni sawa sawa. Lakini pia Mheshimiwa Mufti, nimeletewa orodha hapa ya kina mama, niwataje haraka haraka, niwataje haraka haraka. Kaka yangu Edi Hamiari yuko, Salum Hamiari yuko, Saidi Hamiari yuko, wapenzi wa Mtume Muhammad wako hapa. Lakini Ukti Mariam Mtambo yuko hapa, mama yetu Bi Maua mke wa Mufti wa Tanzania yuko hapa, Bi Salama mama mzazi, mama langu hilo iko hapa, Bi Aisha Sururu mwenyekiti wa Aisha Sururu Foundation, Mama Dito Pile mkurugenzi wa maadili wa JUAKITA, Hajat Mama Daki mshauri wa mkoa wa JUAKITA, Maimuna Abedi naibu katibu wa mkoa, Bi Moza mwenyekiti wa wilaya Temeke, Bi Zubeda mkurugenzi wa Amani Foundation, Ukti Shangwe Morogoro katibu wa mkoa, Hidaya Sbro makamu mwenyekiti, Ukti Sara idara ya dini mkoa, Khadija Mataka mwenyekiti wa makamu mwenyekiti wa JUAKITA. Wako wengi pale kina mama, hata wake zangu pia wapo. Sallu ala al-habib. Lakini Mheshimiwa Mufti tunaye pia Mazinge, Habib Mazinge pia yuko hapa, na wanachuoni wengi ambao wako hapa, Abnau Nazari Sharif, kina Mtasha, kina Abdallah Harun, katibu Othman Zuberi wa vijana, tunaye mkurugenzi wa elimu mkoa Bwana Abdul yuko hapa. Mashehe wengi Mheshimiwa Mufti tunao na hatuwezi kuwatambulisha wote, lakini Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar amefuatana na ndugu yetu Abdul Karim, msaidizi wake wa karibu, wako pamoja katika hadhira hii. Lakini kwa namna ya kipekee Mheshimiwa Mufti, leo pia tumewakaribisha wawakilishi wa afande IGP. Yuko hapa Dr. Afande Ezekiel, yeye amekuja kwa kazi maalum na tumewaleta hapa waje wajumuike nasi ili wamuone Mtume Muhammad kama rahmatan lil alamin, kama ni rehema kwa viumbe wote, na wako wakiwa na uniform zao na wataleta ujumbe wa afande IGP. Tuwakaribishe maafande kwenye maulidi zetu, wala msihofu, hawa ni marafiki zetu na ni wenzetu, tuko pamoja kujenga maadili na kuimarisha amani ya nchi yetu ya Tanzania. Tano, kisha atambulishe waliopo na afikishe ujumbe ambao afande IGP amependa na alitamani kuwepo pamoja nasi katika usiku wa leo. Karibu sana.
Kuko kimya, hakuna mtu aliyotupa jiwe wala aliyofanya chochote. Ni lazima tumshukuru sana pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Suluhu Hassan kwa sababu anatuongoza vema na amani iko ya kutosha. Pale Kambi Wambura ili tuwaletee ujumbe. Nimepewa dakika chache, lakini nataka tu niwaambie kwamba jeshi la polisi liko pamoja nani. Mimi naomba nizungumze kidogo kwenye falsafa ya ulinzi. Tunapozungumza ulinzi shirikishi, namna gani tunawashirikisha jamii? Swala la ulinzi ni Mungu mwenyewe alilianzisha. Ukisoma Surati Jin aya ile ya 8 utaona kuna habari ya wale majini ambao walikuwa wanapenya kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Lakini wakati wanapenya kwenda kwa Mwenyezi Mungu, wanaporudi kwa binadamu wanachukua jumbe, hawazifikishi kama zilivyo, wanapotosha. Mwanadamu anapotoka kulingana na jumbe zile ambazo zilikuwa zinatolewa. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema hapana, haiwezekani. Waliporudi mara nyingine, basi wakakuta sasa Mwenyezi Mungu ameweka ulinzi. Wakakuta nyota zenye mng'aro, vimondo vimewadhibiti wao kuingia kule. Kwa hiyo tunapozungumzia ulinzi kama jeshi la polisi, ulinzi wa usalama na raia na mali zao, hatukuanza sisi, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo niwatakeni sana kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha ulinzi, amani ya nchi inaimarika. Lakini tukiadhimisha siku ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad, Mtume Muhammad Alibarikiwa na Mwenyezi Mungu na alizaliwa na alilelewa vema katika maadili mema. Walezi wake, ami wake ambaye alimlea kwa umakini kiasi kwamba Mwenyezi Mungu akapendezwa naye na kupitisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwake. Hii ilitokana na malezi mema ambayo alilelewa. Sasa hii inakuja kwetu ndugu zangu Waislamu, na sisi wengi wetu ni walezi, tunao vijana wetu, tukiwalea vema kwa maadili mema ya Mwenyezi Mungu, basi na Mwenyezi Mungu atawatumia, lakini tutajenga taifa lenye nguvu, lenye amani. Iko changamoto sana sasa hivi ya malezi kiasi kwamba tumezalisha panyarodi. Panyarodi ni watoto wetu hawa, lakini ni nani ameshindwa kutekeleza wajibu wake? Kwenye engo hii ya malezi kama Waislamu, ningependa tuimarishe malezi kwenye familia za vijana wetu. Lakini Mtume Muhammad, Nabii Isa naye katika umri wao wakati wakiwa vijana ndio walipewa jumbe la kueneza ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Ninyi vijana, tumieni nguvu zenu vizuri kwa ajili ya kuishi Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kuishi katika maadili, ili tuweze kusaidia amani kwenye nchi hii. La mwisho, sisi ni Watanzania, lazima tuipende nchi yetu, tujivunie, tuhakikishe nchi yetu inakuwa salama. Jamani, tusikashifu nchi yetu, tusikashifu viongozi wetu. Lakini sasa hivi kuna Watanzania wengine wanaikashifu serikali, wanakashifu tafikiri wapo wamezaliwa kwenye nchi zingine. Tujivunie kuwa Watanzania. Mwenyezi Mungu atatusaidia sana. Asalamu alaykum.
Tumpe heshima moja ya kidini. Sallallahu ala Muhammad.
Sallu ala habibi Sayyidina Muhammad. Haya ndiyo maulidi ya Sheikh wa mkoa. Hata wale vibaka wa indicator za gari hawapo.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi bararatil kiram wa ala kulli man salaka sabilahu waqtafa qafwahu min a'immatil a'lam. Amma ba'd. Mheshimiwa mzee wetu Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Kaab, Mheshimiwa Mufti wetu wa Kenya, watu wamekuona, Sheikh Mbuya, Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa wa Dar es Salaam na mwenyeji wa hafla hii, Mheshimiwa mashekhe wote kwa ujumla waliohudhuria, viongozi wa serikali, sadatu sufara, viongozi wa vyama waliohudhuria, vyombo vya usalama, waandishi wa habari, kina baba na kina mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sioni raha kuwa ni mgeni rasmi alafu niendelee kuzungumza mzee wangu Sheikh Saleh Kaab, mufti wetu wa Zanzibar, Awe hakusema. Protocol zinasema mgeni rasmi akisema hapasemi tena. Mimi mwenyewe binafsi nichukue kwanza nafasi ya kukaribisha Asayid Mufti wetu wa Zanzibar aje aseme na sisi Waislamu, atutolee salamu kile ambacho amekiandaa. Tafadhali wetu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali, Mufti Mkuu wa Kenya Sheikh Omar, Mufti balozi Sheikh mabalozi waliopo, balozi wetu kutoka Komoro ambaye kwa katusomea maulidi hapa, mabalozi mwakilishi wa balozi wa Saudia, mashehe na wote mliohudhuria hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Linanitatia mimi neno la kusema kuona hudhuri hii ambayo kwa kweli jicho langu halina mwisho, kuzama huku watu mpaka upeo wa macho na huku watu mpaka upeo wa macho, namna walivyoitikia wito kwa kuja kumtukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini wasifanye hayo? Na wao ni Waislamu, lazima wampende mtume sasa, kwa sababu mwenye kumpenda mtume atakuwa pamoja naye peponi. Kwa hivyo tumpendeni mtume sallallahu alaihi wasallam. Man habani kana ma'i fil janna. Kwa hivyo tumpendeni, tukae pamoja naye mtume sana. Sisemi mengi zaidi, lakini mimi nakupeni salamu kutoka kisiwa cha Zanzibar kwamba Waislamu wa Zanzibar wanasema tuendeleeni na kumtukuza mtume sallallahu na wala tusishughulishwe na baadhi ya maneno ya watu wanaopinga hayo. Kwa hivyo tuendeleeni ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kuhusu mtume, in kuntum tuhibbuni, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Kwa hivyo tumpendeni mtume na tufuate tabia yake. Tumesikia hapa mtu wa Kenya asema taifa linalokosa tabia, ikifa tabia limekufa kila kitu, ikipotea tabia imepotea kila kitu. Na sisi tabia zetu zikipotea za kumsifu Mtume sana, umepotea Uislamu wetu wote. Kwa hiyo tuendeleeni na hizi salamu za watu wa Zanzibar, na sisemi zaidi, nitamwachia mwenyewe mwenyeji wetu hapa Sheikh Abubakar kuja kukuelezeni aliyokusudia kukuelezeni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni jambo ambalo liko wazi ya kwamba nyadhi zilizotangulia kutoka kwa Mufti wa Kenya ambaye akazungumza maneno mazuri mno, maneno aliyoyazungumza ndio mzunguko wa Uislamu kwa ujumla wake, na kama tutazingatia na kuyashika tungeweza kusema kwamba ndio mawaidha ya leo ambayo tumearidhishwa leo katika hadhara yetu hii tukufu iliyoandaliwa na mtoto wetu, kijana wetu, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Alhadi Musa Sangu, na mzee wetu Mufti wa Zanzibar amekuja kutia ribiti juu ya maneno ya Mufti wa Kenya juu ya kile kilichowafanya Waislamu kuwa ni umma bora.
Ndio upande wa tabia njema. Na kama mlivyoona na nikatangulia kusema kwamba sio ni raha mimi nizungumze alafu sijamuona mufti wetu wa Zanzibar, mzee wetu, kusema kitu. Na kwa kuwa nimepewa nafasi na Sheikh Alhadi amesema kwamba huu ndio ukumbi wangu, nitafanya nitakavyo. Moja katika mambo ambayo nimeyataka, nilitaka mufti naye aseme, asikike, tumuone, tuelewe pia kwamba tuna kigogo na mtu mzima huyu mwanachuoni mkubwa ameweza kusimama na kutuambia jambo. Kusema kwake neno moja ni dawa. Kwa hiyo hapa tumepata dawa ambayo itatupa pozo ya nyoyo zetu na kuweza kukaa katika njia iliyokuwa ya sawasawa. Waislamu watukufu, tumeambiwa juu ya umma huu kwamba ubora wake na mirathi kubwa tulioachiwa, kama maneno ya shekhe wetu na mufti wetu wa Kenya, ni mirathi ya tabia njema. Na akanukuu aya 4 iliyo katika surati Nun inayoeleza habari za Mtume, inasema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Nyinyi wasomi na mashekhe mliopo mnaweza mkafasiri zaidi ya makataa 1000 juu ya kueleza aya hii wa innaka la'ala khuluqin adhim, kana kwamba aya hii ndio Uislamu mzima. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, si kama kulikuwa huko nyuma hakuna akhlaq, kulikuwako na akhlaq, na mitume wote waliopita huko nyuma walikuwa na akhlaq, lakini katika Qur'ani mitume mbalimbali iliyoelezwa akhlaqi zao itakuwa ima moja au mbili au tatu, lakini mtume amekusanyiwa akhlaqi zote ndani ya msemo mmoja wa innaka la'ala khuluqin adhim, ili kuonesha Uislamu ni tabia njema, Uislamu ni maadili, Uislamu ni maadili. Sasa na maneno ya Ahmad Shauqi katika kasida yake ndefu anasema innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Hakika si mengineyo umma nyumati mbalimbali ni zile tabia tu, kuwa wamebakiwa na tabia, wakiwa na tabia njema wakawa na maadili mema, huo ndio unakuwa umma bora. Lakini zitakapokuwa tabia hawana tena, zimewatoka, basi na wao wenyewe wameangamia moja kwa moja, hawana chochote. Ndio ule msemo wa mufti wa Kenya. Nini tufanye? Lazima tutakhallaq ila al-akhlaq al-karima, lazima sisi tuchukue, tujipambe, tuingie katika tabia njema, tuache mambo ambayo yanatutoa katika utu, yanatutoa katika maadili. Na sasa hivi tumekuwa na tatizo la ugumu wa maisha, ukame, mvua za taabu, ingawa tunatarajia, lakini lazima mgeuze nyuso, tazame kwamba kwa nini mambo haya yanakuja na uzito huu. Unakuja kwa sababu ya akhlaq, tabia. Tumekuwa ni watu wenye kumwasi Mungu, ni watu tunadhulumiana ovyo, watu wanauana bila woga, wanakifanya kitendo cha kuua ni kitendo cha kawaida. Leo ukisikia katika ma TV na maredio, nasikia watu jinsi wanavyouana ovyo, watoto wadogo hawana adabu, hawana adabu kabisa. Mtume anasema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Mungu wangu mimi kanifundisha adabu, na mafunzo ya kunifundisha kwake adabu ameyafanya kuwa mazuri. Nimefundishwa mafunzo mazuri ya adabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia namna hiyo, watoto hawana adabu, wakawajibu baba zao watakavyo, Kuja kulalamikia mtu mmoja, sasa mwanangu kajibu vibaya, gombana naye kidogo, kakataa maneno nilikuwa namueleza. Baba usiniambie chochote bwana, wewe umewahi kuzaliwa tu, kama ungechelewa ningekuzaa mimi. Angalia adabu za watoto. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameunganisha tauhid, ule kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaunganisha na kuwatenda wema wazazi wawili, akasema waqadha rabbuka alla ta'budu wa bil, pana wawu al-atfi, conjunction. Watu wale grammar Kiingereza wanaita conjunction, kitu ambacho kinaunganisha baina ya nyuma na mbele. Wa bil walidaini ihsana. Mungu amehukumu kwamba hapana ruhusa kuabudu kitu kingine chochote isipokuwa amehukumu kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.